Tuanzie na mgogoro huo wa Ethiopia. Huko nchini Misri, Rais Abdel Fattah al-Sisi amesema nchi yake haitokubali kitisho chochote dhidi ya Somalia au usalama wake baada ya Ethiopia kuashiria kwamba inaweza kutambua madai ya uhuru wa Somaliland. Al-Sisi ameonyesha kutoa kitisho akisema hatua ya taifa fulani kutaka kurukia ardhi ya watu na kutaka kuidhibiti ni jambo lisilokubalika. Swali hapa ni je, kwa Ethiopia kuitambua Somaliland kama dola kuna kitisho gani kwa usalama wa Misri? Swali hili na mengine nimemuuliza mchambuzi wa masuala ya Afrika Ali Mutasa aliyeko nchini Uganda.
Amina, labda ninachoweza kukuambia ni kwamba matamshi haya ya Rais Abdul Fattah el-Sisi kwamba ni kitisho kwa usalama wa Misri kutokana na uamuzi wa Ethiopia kuikubali Somaliland, tusisahau kwamba kanda hii ya pembe mwa Afrika sasa hivi yote imo katika vita kwa sasa hivi, na ukiangalia Sudan pia ambao ni majirani wa Misri, Misri imeanza kubeba mzigo mkubwa, na hili limekuwa ni tatizo moja kubwa kwamba majirani wa Misri wote wamo katika vita ukiangalia zaidi. Kwa hivyo hili ni tatizo ambalo, na wamekuwa na chokochoko Misri, tusahau, wamekuwa na chokochoko na Ethiopia katika miaka hii ya nyuma. Yote haya nadhani yanampa Abdul Fattah al-Sisi kumpa wasiwasi mkubwa na tumbo joto.
Mutasa, isiwe kwamba mgogoro wa matumizi ya mto Nile baada ya Ethiopia kujenga bwawa lake ndio unamsukuma Al-Sisi kutamka maneno haya?
Bila shaka ukiangalia namna mambo ambayo yamekuwa yakijitokeza au siasa za kanda ya pembe mwa Afrika, utajikuta kwamba hili swala la mto wa Renaissance ambalo limegharimu kiasi au zaidi ya dola bilioni 4 kwa serikali ya Ethiopia, hii limekuwa ni kelele kubwa kwa Misri kwamba Ethiopia imekuwa ikihodhi maji mengi sana ya mto wa Nile, na hii imekuwa kwamba ni kelele kwa Misri, na imekuwa ikiwaambia wanachama wa hii baraza la mto wa Nile Basin kwamba nchi ambazo zinapata karibu 9 kwamba hili swala lazima walitafutie ufumbuzi, na ni swala ambalo bado ni kitendawili katika nchi hizi mbili au kwa Misri kwamba bado Ethiopia imeng'ang'ana pale pale.
Sasa jana katika mkutano wa G77 huko Uganda, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alitoa wito kwa Ethiopia na Somalia kukaa chini na kusuluhisha mgogoro uliopo, lakini Somalia wiki iliyopita ilikuwa imeshasema kwamba imeondoa uwezekano wa kuzungumza na Ethiopia mpaka waweze kufuta makubaliano aliyotiliana saini na Somalia na Januari mosi. Unadhani nani anayeweza kuwa msuluhishi katika mgogoro huu?
Nadhani mtu wa kuweza kusuluhisha tatizo hilo nadhani ni wao wenyewe hizi nchi mbili au Umoja wa Afrika. Kwanza tuangalie Somaliland. Somaliland ni taifa huru au Somaliland ni sehemu ya Somalia? Ingawa imekuweko kwa muda mrefu kwamba imekuwa ikijiita kwamba inajitawala wenyewe, lakini ni sehemu ambayo inayotambuliwa na Umoja wa Afrika kwamba ni sehemu ya serikali ya Somalia. Kwa hivyo haya ni matatizo ambayo ikiwa Umoja wa Afrika haitoweza kujitosa katika tatizo hili moja kwa moja kwamba Somaliland ni sehemu ya Somalia, basi hili litakuwa ni tatizo kubwa.
Ndio maana nilikuwa nataka kukuuliza hili swala kwamba haya yote yanayotokea, mgogoro huu unaoendelea unatuelekeza wapi? Hatima yake ni ipi?
Huu mgogoro ikiwa Umoja wa Afrika haitaweza kuingilia, bila shaka nadhani huenda tukaishia katika swala la nchi mbili hizi kuweza kukabiliana kijeshi au kivita, kwa sababu wameshawahi kupigana Somalia na Ethiopia katika miaka ya 74, ulikuwa mgogoro mkubwa sana, wakapigana tena mwisho wa miaka ya 70. Kwa hivyo ikiwa jumuiya ya kimataifa na hasa bara la Afrika, Umoja wa Afrika itaingilia, nadhani hapatakuweko suluhu isipokuwa hizi pande mbili tunaweza tukajikuta kwamba zitaingia katika vita ambalo bara la Afrika litakuwa katika hasara tena.
Nam ni Ali Mutasa, mchambuzi wa masuala ya Afrika akiwa nchini Uganda, akitoa tathmini yake juu ya mvutano huo kati ya Somalia, Ethiopia na Somaliland.